Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja kwa nini NASACO ilifeli. Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumza sana. Mheshimiwa Spika, NASACO ilianzishwa mwaka 1973. Jukumu kubwa ilikuwa ni kufanya biashara wakala wa meli. Lakini wakati huo kulikuwa na monopoli kubwa kwa NASACO, na baadhi ya watoa huduma wa meli au wenye meli walianza kulalamika kwamba NASACO ina monopoli kubwa. Pia NASACO inatoa siri zao kwa makampuni mengine. Sasa serikali ikaona ifanye utafiti wa kina kuangalia jinsi gani tunaweza kuiboresha NASACO. Serikali iliyokifanya mwaka 2010, 1998, NASACO iligawika kwenye kampuni nne. Kampuni ya kwanza ni Azania Shipping Agency Company Limited. Kampuni ya pili ni Victoria Shipping Agency Company Limited. Kampuni ya tatu ni World Wide Shipping Agency Company Limited na kampuni ya nne ni Oceania Shipping Company Limited. Hiyo ilikuwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili, serikali ilisema baada ya hapo itabidi sasa Watanzania wanunue hisa za makampuni haya, na walitakiwa Tanzania wanunue hisa 25, wamiliki wa meli wawe na hisa 35 na serikali iwe na hisa 40, lakini hili halikufanyika. Badala yake ilifanyika hatua ambayo ndiyo imesababisha matatizo haya. Walitoa leseni kwa makampuni ya meli kufanya kazi ya uwakala wa meli, na hapo ndio tatizo likaanza. Baada ya hapo, kila mwenye kampuni ya meli alianzisha wakala wake wa meli. Matokeo yake NASACO ikafilisika. Kwa vile NASACO, Mheshimiwa Spika, ilifilisika kwa njama. Kwanza hakuwekwa utaratibu mzuri, matokeo yake watu wajanja wajanja wakachukua fursa hiyo, NASACO ndio ikaambiwa bye bye.